Vitendo vya hujuma dhidi ya miundombinu ya umeme vimeanza kutaka kuota mizizi katika kitongoji cha Kitomondo baada ya mtu asiyefahamika kudaiwa kuchoma kwa makusudi nguzo ya umeme kijijini hapo, huku ikisemekana kitendo kama hicho kilikwishafanywa siku za nyuma. Mmoja wa mashuhuda wa tukio hilo ameeleza.
Wakati natoka nyumbani kwangu pale, mimi na Jongo, tukakuta kuna mtu ndo amechochea kabisa, amechukua kuni amezungushia zile nguzo, amepiga moto. Toa mbio pale, mwisho wa siku akakimbia. Sisi inabidi tuanze kuzima moto. Nikatoa taarifa kwa meneja. Leo asubuhi mimi niko nyumbani hapa nafanya shughuli zangu, meneja ananipigia simu, "Katibu we, nguzo ile ile kachoma tena moto leo mpaka imekatika." Kwa hiyo na leo pia karudia tena.
Sambamba na hayo, Rajabu Haule ambaye ndiye meneja wa TANESCO wilaya Mafia amesema ni mara ya pili sasa kitendo hicho kinafanywa, hali ambayo inaweza kuibua vifo na uharibifu wa mali za wananchi.
Wamechukua magogo kutoka eneo jingine na wakaleta pale kwenye nguzo wakaichochea. Walifanya jaribio hilo mara ya kwanza na ilifanyika usiku, akatafutwa akakimbia. Sasa hii amerudia tena nguzo hiyo hiyo ikafuatwa tena mara ya pili, ndo akaleta magogo makubwa kabisa na ile nguzo ndio ikawa inaungua, naye akawa ametoweka. Athari ipo kwamba ikianguka ile nguzo itaweza kuzua vifo kwa watu au kuunguza nyumba, lakini pia athari nyingine ya watu wote wa maeneo ya Utende wangeweza kupata usumbufu kwa kukosa huduma hiyo.
Haule ameeleza tayari tukio hilo limesharipotiwa kituo cha polisi wilaya Mafia ili kufanyiwa uchunguzi. Toka kitongoji cha Kitomondo kisiwani Mafia, hadi ya Waziri Haswa TV.